Kumwambia Bwana twakuabudu Yesu. Unaweza kuinua sauti yako. Hakuna kama wewe, maana wewe ni Mungu. Mpaka kule juu unaweza kuinua sauti yako, mwambie Bwana umeketi, umeketi palipoinuka, maana wewe Bwana, tena Bwana twakuabudu Bwana, hakuna kama wewe, maana wewe ni Mungu mkuu sana. Tena Bwana umeketi Yesu. Unaweza kuinua mikono yako hapo ulipo, mwambie Bwana umeketi mahali pa juu sana, maana wewe Bwana Yesu. Tunainua sauti zetu tukisema twakuabudu Yesu. Unaweza kuinua sauti yako hapo kule juu, wewe Bwana. Unaweza kumwadhimisha Bwana hapo ulipo.
Yesu asifiwe. Yohana 14 mstari wa 25 mpaka wa 31. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu ninawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda, mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nawaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yu aja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba, na kama vile Baba alivyoniamuru ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twende zetu. Amen. Naomba tukae. Hapa tunamuona Yesu wakati akiwa anaendelea na huduma iliyomleta duniani kabla hajateswa na kurudi alikotoka. Anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambia, haya ndiyo niliyowaambia nilipokuwa kwenu. Anasema niliyowaambia ni haya, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu, atawafundisha. Tunaona katika kitabu cha Yohana 14:16 hili alilolisema. Yohana 14:16 anasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari huu unakuja kuthibitika hapa. Anasema nilishawaambia ya kwamba mimi nitaondoka, nitarudi kwa Baba nilikotoka. Lakini nikiondoka sintawaacha ninyi yatima. Kwa nini? Kwa sababu hamtakuweza kukaa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hamna kitu kigumu kama kuitwa yatima, na ninyi mnafahamu. Na asante Mungu, mchungaji alisema palikuwa na siku ya yatima, na Mungu anasema kuliko muonee yatima, Mimi nitateremka, nitawatetea. Sasa Yesu anasema yatima ni mbaya. Nimeshaliandaa kanisa, nimelinunua kanisa kwa damu yangu. Sasa ninakwenda nikapumzike nilikotoka. Nikienda mimi nisipowapa Roho Mtakatifu atakayewaongoza, atakayewafundisha njia mtakayoiendea, kama hatakuwa kwenu ninyi mtakuwa yatima, na kama mtakuwa yatima hamtaweza kufanya kitu chochote. Ndipo akasema sasa ninawapa Roho Mtakatifu. Akaachiliwa Roho Mtakatifu. Na Jumapili iliyopita tuliadhimisha kwa habari ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Lengo la kuadhimisha ama Yesu kumwachilia Roho wake aje kwetu ili akae na katikati ya kanisa, alisaidia kanisa, aliongoze kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofahamu, kila kitu kina kiongozi, na ndio maana hata nchi ina kiongozi, usharika una kiongozi, familia ina kiongozi, vikundi vina viongozi. Maana yake hakuna kitu kinachoweza kwenda bila kiongozi. Yesu akajua hatuwezi kukaa wenyewe bila kiongozi anayeitwa Roho Mtakatifu tuliyepewa akae na sisi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunapozungumza habari ya Roho Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na Yesu anasema nimewapa, maana yake kanisa litambue ya kwamba haliwezi kwenda lenyewe bila Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu likienda lenyewe adui atalipiga, atalishambulia. Kwa nini? Litakuwa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi ni lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha. Kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha, nitakuelekeza njia utakayoiendea. Maana yake kama hutakuwa na Roho Mtakatifu atakayekufundisha wewe, atakayenifundisha mimi, njia tutakazoziendea hazitampendeza Mungu na mbele yake patakuwa na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana Yesu anajua njia zetu zisipoongozwa na Roho Mtakatifu, tusipoongozwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kufika mahali popote. Zaidi sana tutaanguka, tutapotea. Kazi ya msalaba itakuwa sifuri. Ndio maana Yesu anasema nitawapa, atakaa na ninyi milele. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa katikati yetu, kuna maisha anayotaka tuyaishi ili aweze kukaa na sisi. Kama kanisa na kama kiongozi mkuu wa kanisa, kuna maisha anayoyataka tuyaishi ili akae na sisi, tuone baraka za Mungu, tuone baraka za Utatu Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Efeso mlango wa 5, Efeso 5 mstari wa 18. Anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ukiangalia ile roho imeanza kwa herufi kubwa, maana yake Roho Mtakatifu, sio roho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anasema tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi? Nilikuwa nafuatilia tafsiri ya ufisadi, hata nyinyi mnafahamu tafsiri kibibilia ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tukilewa kwa mvinyo wenye ufisadi, tukilewa kwa mvinyo, Roho Mtakatifu hawezi kukaa ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu, na kama yeye ni mtakatifu, mvinyo ni uchafu. Roho Mtakatifu hachangamani na uchafu, wala hawezi kukaa mahali penye uchafu. Kwa nini? Kwa sababu ni Roho wa Mungu, ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama anasema tusilewe, bali tujazwe Roho Mtakatifu, Ni wangapi wanamtii huyu Roho Mtakatifu, hawataki kulewa kwa lengo kwamba ulevi ni uchafu, wanamtaka Roho Mtakatifu atakayewafundisha watembee na Roho Mtakatifu, awafundishe njia watakayoendea na kuwaongoza kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msilewe kwa mvinyo wenye ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Huyu ni Roho wa Mungu tuliyepewa, ambaye Yesu anasema ninawapa akae na ninyi milele. Anatuthibitisha mbele za Baba. Ndio maana amewekwa tuwe abaki hapa. Ndiye anayetuthibitisha kwamba huyu anakwenda katika njia sahihi. Ndio maana ameachwa hapa duniani. Lakini kazi yake ni kufundisha, na kama nilivyosema, tumepewa yeye ndiye kiongozi. Sasa twende kwa sura hii. Sisi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kanisa linaanza wapi? Abe? Abe? Haya, twende taratibu. Tumesoma kwenye somo la waraka, mbinguni wako watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na duniani tumepewa Roho Mtakatifu, maji na damu. Lakini twende kule nyumbani, ili kanisa liweze kuwepo kule nyumbani, kuna utatu unaotakiwa ukae kule nyumbani, ili uweze kuteremsha utatu mtakatifu wa Baba ukae kule nyumbani kwako, kuna utatu unatakiwa. Na kati ya huo utatu, mmoja ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaanza wapi? Na kuna wimbo tuliuimba zamani hivi tunakumbuka. Siku zote kanisa huanzi, siku zote kanisa, baba mama awe mchungaji, watoto wawe wai. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunafahamu eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, maaskofu tupungiane. Maaskofu tupungiane. Maaskofu tupungiane basi. Yesu asifiwe. Hebu pigeni makofi kwa ajili ya maaskofu, mpeni Mungu utukufu. Haya, wachungaji tupungiane. Haya, ongeza makofi kwa ajili ya hayo. Haya, wainjilisti wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Wainjilisti tupungiane. Watoto si ndio wainjilisti? Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba niulize swali, alafu muulize huyo jirani yako, hivi kule kwako ndivyo ilivyo? Baba ni askofu na baba ni kiongozi, si ndio jamani eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa rudi kwenye Filipi 5:8, anasema hivi, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa linaanza kule nyumbani na baba kibibilia na Mungu alipomweka baba ndiye kiongozi anayetakiwa kuongoza watoto, anayetakiwa kumuongoza mke ambaye ni msaidizi wake, anayetakiwa kuongoza watoto kwenye njia sahihi zinazompendeza Mungu. Hawezi kumuongoza kwenye njia sahihi zinazompendeza Mungu isipokuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yake aweze kutimiza makusudi ya Mungu, kulihakikisha kundi alilopewa linafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wababa wangapi waliokaa kwenye nafasi ya Roho Mtakatifu wakajua nimewekwa ili kuhakikisha ili kundi linatembea kwenye mpango wa Mungu kama kiongozi, nihakikishe ili kundi limefika mbinguni. Huyu mama mke niliyepewa ni mimi ndiye kiongozi, ndiye kichwa. Ninahakikisha nilinde usalama wake, nihakikishe amekaa sawa sawa, lakini mahusiano yake na Mungu nihakikishe yako sawa.
Nihakikishe huku nyumbani kwangu watu wakiona wanasema kweli mimi ni kiongozi niliyepewa wajibu wa kuhakikisha mke wangu na watoto wangu wanatembea katika njia sahihi ya Mungu, wamejazwa Roho Mtakatifu. Watoto watu majirani wakiona watoto wangu waseme hawa ni wacha Mungu. Wangapi? Hivi wewe uliye askofu baba, uliyepewa kiongozi ambao Biblia imekutambua ikakupa heshima, Mungu mtakatifu akakupa heshima ya wewe kuendeleza uumbaji, sura na mfano wa Mungu vionekane duniani, mbingu iweze kusema kuna mtu ametengeneza uzao wa mcha Mungu, anaweza akajisifia Mungu wewe. Zaidi sana tukiwa hapa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tusameheane. Tukiwa hapa tunaabudu kweli. Hebu ngoja niulize, baba, kule nyumbani kwako jioni kuna kuaga na ibada, asubuhi kuna kuaga na ibada? Umesimama ukifundisha watoto wako neno la Mungu ili Biblia na mbingu iseme huyu baba amesimama kwenye kusudi la kimungu. Maana tunahitaji watoto wacha Mungu. Kama baba, mimi, hata mimi ni baba, sitajazwa nguvu za Roho Mtakatifu na akawa ndani yangu, unategemea naweza kuwaelekeza watoto kwenye njia sahihi ya kimungu? Biblia inasema tusijazwe, tusilewe kwa mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wa baba wangapi ambao wamesema kiukweli, hapa mimi silewagi kwa mvinyo, na jioni ninawahi nyumbani, kuna ibada inayofanyika kule, nikae na watoto na mke, tunasoma neno, tunalitafakari neno, tunaomba ndio tukalale. Wa baba wangapi? Sasa leo ndio mara ya kwanza tunafundishwa habari ya Roho Mtakatifu na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu na utatu wa Roho Mtakatifu na utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunalipeleka wapi kanisa? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 9, mstari wa 6, 4 mpaka 9, Kumbukumbu la Torati. Naomba tusome. Kazi za Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu. Kumbukumbu la Torati 6, 4 mpaka 9. Na kama kuna mahali tumekosea ni kuhakikisha tumewaacha watoto. Mungu ametupa watoto, lakini hatujawahi kuwafundisha kukaa nao na kuambia habari za Mungu mkuu mmoja. Tuwafundishe neno, wakiondoka ulimwenguni, ulimwengu ujue kuna watu wanaomcha Mungu. Tunawapata wapi kama watu kama kina Danieli leo tunaosoma kwenye Biblia? Tunawapata wapi kama kina Shadrach, Meshach na Abednego? Ikiwa hatujafundisha watoto kwamba huyu ni Mungu mmoja ambaye anamiliki mbinguni na duniani, tusio na miungu mingine. Leo tunazungumza habari za kujazwa Roho Mtakatifu na Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo. Hivi hebu muulize jirani yako, umejazwa Roho Mtakatifu au umelewa kwa mvinyo? Huu sio wakati wa kuulizana kwamba hivi kwa nini tunalewa. Ni wakati wa kujua Biblia inataka nini, nyakati tunazoishi tunatakiwa tuishije. Wababa tunaenda kudaiwa. Usifurahi tu kwamba umepewa mke na watoto. Umefanya nini kwa ajili ya watoto na mke ulionao? Watoto wako wanamfahamu Mungu au wanaifahamu dunia? Na kama hawamfahamu Mungu, unaniambiaje Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Na ni nani anayekufundisha uweze kuwafundisha watoto? Nani anayekuelekeza uweze kuwafundisha watoto kwenye njia inayotakiwa? Usikute tunamsikia Roho Mtakatifu hapa kanisani, usikute tunamsikia Roho Mtakatifu na matendo yake hapa, lakini ndani yetu hayupo. Tutakuwa tumekuja kufanya nini hapa? Yaani kama Roho Mtakatifu hayupo, tumevaa vizuri namna hii, hatujafundisha watoto wetu sawasawa na mpango wa Mungu, hata ibada yetu ni sifuri. Mataifa watajuaje tunamcha Mungu? Watamjuaje Mungu wetu? Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mmekaaje kwenye kusudi la Mungu kufundisha watoto waende mbinguni?
Roho Mtakatifu wafundishe. Hivi watoto wetu wasipokuwa na Roho Mtakatifu, sasa hivi dunia inapiga kelele na yameenea mambo mengi na machafu yanayomkasirisha Mungu. Yanatajwa mambo mengi. Vijana wamejiingiza kwenye ulevi, wamejiingiza kwenye ushoga, wamejiingiza kwenye kila kitu. Nisingetamani kusikia mtoto wa kwako na wa kwangu tunaokuja ibadani kila wakati anatajwa kwenye jambo lolote la ulevi wa nini. Zaidi sana wajazwe Roho Mtakatifu. Na kama watoto wamesambaa huko duniani, tafsiri yake ni kwamba sisi hatujawafundisha na wala Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu. Na kama hayuko ndani yetu, tunakuja kanisani kwa ibada za mazoea, za kutimiza wajibu, ratiba. Mchungaji Munisi nikifa nizike, haina maana yoyote, haina maana. Mbingu inapoangalia inakufurahia kwamba Roho Mtakatifu amepokelewa yuko ndani ya watu, ama inahuzunika kwamba hawa watu wamelewa kwa mvinyo, wamemwacha Roho Mtakatifu. Yesu anasema ninawapa amani. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha familia zina amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni familia ngapi leo baba na mama wana amani ya kutosha huko nyumbani, ndoa ziko salama, hakuna vurugu, hakuna shida, ni amani imetawala. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na kama hakuna amani, kuna vurugu za kutosha, tafsiri yake ni kwamba huyu Bwana wa amani ambaye Roho Mtakatifu tumepewa hayuko, na kama hayuko tunamhitaji ili turudi kwenye nafasi, tusiende kudaiwa. Tutaenda kudaiwa. Tuna kazi ya kufanya. Kama mchungaji, umetimiza wajibu wako kiasi gani kuhakikisha Roho Mtakatifu yupo kwenye familia yako? Mmehakikisha watoto wenu ni wainjilisti au wako kwenye mpango gani? Unafikiri uko salama au unadaiwa na Mungu kurekebisha? Naomba tusimame.